Kwamba tutakulazimisha kupima ukimwi? Hapana. Wewe njoo hapa sema nataka kupima moyo, watakupima hapa. Maana mwingine ataogopa hapo kwamba sije nikaenda wakanipima ukimwi. Wewe njoo hapa ufanye vipimo vya mwili wako uweze kupata uhakika wa afya yako, kwa sababu afya ndiyo mtaji. Sasa watu wamezoea kuambia miujiza, wiki ya miujiza, mnaacha shughuli zenu mnakuja. Sasa tumeambia tuna wiki ya matibabu ya kisayansi, tokeni majumbani mje mfanye vipimo, mfanye matibabu ili uweze kutengeneza mtaji wa afya yako. Utafanya biashara lakini unahitaji afya, na tuna shida sana ya wafanyabiashara wetu wengi wanakufa vifo vya ghafla, wanadhani kwamba wamerogwa. Haujarogwa. Unaamka asubuhi na dukani, siku unayopumzika ndio unaenda kanisani au msikitini, haupati muda wa vipimo. Sasa maduka yako hapa, kliniki iko hapa, tumia hiyo fursa, umwache mtu dukani uje hapa. Kondakta unafanya kazi ya kuingiza abiria kwenye gari, gari ikiondoka ndio ufanye hapa vipimo. Lakini mna wazazi, mna ndugu, mna wenza, mna watoto. Niwaombe sana mtumie fursa hii. Naamini tukija hapa kesho tukikuta watu ni wengi, Mheshimiwa DC, balozi ataongeza siku na kliniki itaendelea kuwepo hata kwa wiki nzima. Lakini hata watumishi wetu wa serikali wana magonjwa, tuna watu wanaenda Dar es Salaam, tuna madaktari hapa. Katika madaktari walioko hapa wapo madaktari wa Kichina wanaofanya kazi na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wako hapa. Kwa hiyo tumieni hii fursa, na haya ndiyo mambo ya kupeleka kwenye mitandao ya kijamii, magrupu ya Njombe, kwamba tunayo wiki hapa ya madaktari bingwa wanafanya matibabu. Wachina wamekuja, wamepata nafasi ya kwenda kwenye hospitali ya mkoa, wameshangaa vifaa walivyovikuta kwenye hospitali ya mkoa, wakauliza kwani ni hospitali ya mikoa mingapi? Tukaambia hii ni ya mkoa. Wameshangaa uwekezaji ambao serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kwenye afya ya Watanzania. Na watu wengi wa Njombe pia hawajui kwamba pale kuna uwekezaji mkubwa. Bado tuna watu wanatafuta tiba za kienyeji za kupiga ramli. Achana hayo mambo. Pale hospitali kuna vifaa vingi sana ambavyo vilikuwa vinakaa kwenye hospitali ya Muhimbili. Mheshimiwa Rais ameshusha hivyo vifaa kwenye hospitali za mikoa, hospitali za wilaya. Na ndio maana sasa inakuwa ni rahisi kufanya ushirikiano wa utabibu, ushirikiano wa matibabu ya kibingwa kati ya wenzetu wa China na sisi mkoa. Tumieni hii fursa vizuri. Nimesema wameshangaa uwekezaji ulioko pale, ili wote kwa pamoja tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye kutoa huduma na kuwafikisha Watanzania kwenye huduma ambazo ni nzuri. Tumeenda vijijini huko,